Katika jamii yoyote ile, moja kati ya kitu ambacho huwa kinasisitizwa sana hasa pale ambapo kunakuwa na jambo la ubia ama la ushirikiano ama la kushirikisha watu wengine ni kuelewana, lakini pia nidhamu na kikubwa zaidi ni kuheshimiana. Hivyo ni vitu ambavyo huwa vinasisitizwa sana, lakini moyo wowote unaotambua thamani ya mtu anayemsaidia ama thamani ya mtu ambaye anakubeba, thamani ya mtu ambaye anajali kuhusu wewe, basi moyo huo pia hautokosa shukurani juu ya mtu huyo na Mwenyezi Mungu kwa ujumla. Yawezekana tunaweza tukawa tunawashukuru sana watu ambao wametusaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini tunasahau kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewawezesha watu hao kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Msanii wa kizazi kipya Yammy amekuja kuthibitisha jambo hilo kwa vitendo kabisa pale ambapo amethibitisha na kutuweka wazi kwamba pindi mtu anapokusupport ama anapokuunga mkono kwa moyo mmoja, huna budi na wewe kutumia moyo wako huo huo kuonyesha shukurani na kurejesha heshima kwake. Kumekuwa na maswali mengi sana na comments tofauti tofauti za ajabu, zingine ambazo hazina maana, baada ya post ya Yammy akimshukuru msanii mwenzie ambaye ni mkongwe kwake, kama alivyosema yeye kwamba amenitangulia katika game. Tunafahamu Yammy akatambulishwa tu mwaka huu, hata mwaka hajamaliza kwenye game. Anasema amemshukuru Harmonize kwa maneno mengi mazito. Kwa nini ameamua kuandika maneno haya mazito kwa Harmonize? Kwa nini ameamua kumpa heshima hii kubwa kabisa? Na kwa nini wengine waje kuwa na tafsiri tofauti na kile ambacho Yammy amekimaanisha? Twende sambamba kwenye hii video. Mapema leo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story alishare tu, na unajua kabisa ni kipindi ambacho anakitumia kupromote nyimbo yake, ni kipindi ambacho anakitumia Harmonize kwa sasa kufanya kuhakikisha watu wanajua kinachoendelea, maana ana wimbo mpya ambao ameuachia, ameachia video yake juzi, na nyimbo ambayo inaendelea kufanya vizuri zaidi katika mtandao wa YouTube mpaka saizi na iko trending namba 4, lakini bado akatia Insta story akionyesha kwamba amefurahishwa na nyimbo mpya ambayo ameitoa msanii Yammy ambayo iko chini ya recording label ya The African Princess Label ambayo iko chini ya Nandy. Aliandika hivi: By Buddha Piano, akimaanisha kwamba aina ya piano ambalo ameliimba Yammy kwenye hiyo nyimbo. Akasema Yammy, akawa amemtagi pale Yammy TZ, another Tanzanian princess, si unapenda kiuno, akaiweka hapo hendo inayoonyesha kabisa alikuwa anautizama wimbo huo YouTube, na ikiwa ni sehemu ya promotion kwa Yammy. Sasa hii imekuwa ni kubwa sana, akimaanisha kwamba Ibuda Piano anasema hii ni nyimbo nyingine kutoka kwa malkia mwingine wa Tanzania, si unapenda kiuno, kwa sababu hiyo nyimbo inaitwa Kiuno ya Yammy. Na baada ya hapo Yammy akaja kupitia ukurasa wake wa Instagram, badala ya kuiweka Insta story, yeye akaamua kuonyesha thamani ya kile ambacho Harmonize amekiposti, na thamani hiyo akaionyesha kwa vitendo kabisa alipokuja kuposti kupitia Insta story ya, I mean kupitia Instagram feed ya kwake yeye mwenyewe na kuandika yafuatayo: Ni kitu kikubwa sana kwangu kuona kaka yangu Harmonize aliyenitangulia kwenye muziki akiappreciate na kusapoti sound yangu. Nathamini sana support yenu na love mnayonipa na inanipa nguvu ya kufanya kazi zaidi. Thank you so much Harmonize. Hii ni kubwa sana kwangu. Kiuno link inapatikana katika digital platforms zote. Nenda ka stream, lakini pia kasikilize mziki mzuri kutoka kwangu. Yammy the African Princess, the African Princess Bongo Flava. Akaweka hiyo ni hashtag ambazo ameziweka. Sasa hii imekuja kuleta majibu tofauti na comments tofauti tofauti. Watu wamedondoka kwenye ukurasa wa Yammy na kuweka comments tofauti tofauti ambazo kila mmoja amekuwa na mawazo yake tofauti na huenda hata kuliko hata ile target ya Yammy mwenyewe. Kila mtu amekuwa na namna ambavyo amefikiria, lakini intention kubwa ya Yammy hapa nadhani tumeshaijua, ilikuwa ni kuonyesha appreciation kwa Harmonize na kushukuru kwa kile ambacho amemfanyia. Si kazi rahisi kupata posti ya wimbo wako kwenye account ya Harmonize kirahisi rahisi, na wala hujamuomba kwa lolote lile. Na ifahamike kwamba kidogo Nandy yupo katika tofauti, ameingia tofauti kidogo na kambi ya WCB, so huenda ikawa ni sehemu yake nzuri zaidi Yammy kupata support, kwa sababu Harmonize yeye mwenyewe ana supporters wake wakubwa. Lakini waja bwana, wanasema wanazengo, wakaja kwenye page ya Yammy na kuandika yafuatayo. Haya ni baadhi tu ya yale yaliyoandikwa. Huyu mmoja anaitwa Aziza, yeye akasema kuwa makini na Harmonize, tunamjua vizuri, asije akakulewea na wewe. Huyu mwingine akasema anataka aje akulewee na wewe, kwa hiyo kuwa naye makini, kuna kitu anataka, usijimalize. Huyu mwingine anasema acheni kukomenti upuuzi. Asa huyo Harmonize kumsupport Yammy ndo mseme anaanza kumnyemelea, jamani, acheni hizo bana. Mwingine anasema ni wakati wako mama, vimba. Huyo akasema Harmonize anatamani kiuno hicho, wewe cheka naye uone. Huyu mwingine anasema mtego huo, atakutumia dash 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 sasa hivi, sio kwa kiuno hicho. Huyu mwingine akasema hongera, kipaji chako kinaongea na ndio maana huyu amekunga mkono. Mwingine anasema anafanya kitu kizuri kwa sababu anaamini unaweza ukafika mbali. Wakati hapo hapo mwingine akasema anafanya udalali mwenzako, jichanganye uone uka dash dash dash. Mwingine akasema achana na hao wajinga, hebu endelea kufanya kazi. Lakini bado haikuishia hapo, na wengine wengi zaidi wakiendelea kutoa comment zao. Kwa mfano huyu hapa akasema hiki ndo kitu ambacho tulikuwa tunakiomba na kukitamani Tanzania kwa muda mrefu. Hatimaye wasanii wanaanza kusapotiana bila masharti ya aina yoyote. Hongera Yammy, kipaji chako kimejieleza na kimejitangaza moja kwa moja. So hii ni moja kati ya posti na comments ambazo kiuhalisia zinamtia moyo Yammy mwenyewe. Naamini hata bosi wake mwenyewe anaweza kaiona hii na ikamsaidia zaidi kumpa moyo na kumpa nguvu ya kuendelea kupambana zaidi. Tunafahamu namna ambavyo changamoto imekuwa ni ngumu na milango imekuwa migumu kwa dada zetu wa Bongo Flava kupenya kirahisi katika tasnia hii, kwa sababu asilimia kubwa ya wale ambao wanafanya vizuri zaidi ni wanaume, na hiyo iko wazi kabisa. Lakini haimaanishi kwa wao kukata tamaa, haimaanishi kwa wao kukosa nguvu ya kuendelea, na bado haimaanishi kwa wao kuacha kufanya kazi kabisa. Kingine ambacho nimekipenda zaidi kwenye ujumbe huu ambao Yammy ameweka wazi ni kutoa appreciation kwamba anatambua huyu mtu amemtangulia kwenye game, lakini pia yeye anaamini kwamba posti yake ile Harmonize kwake ni kubwa mno, kwa sababu kuna watu ambao wanamfuata Harmonize katika mitandao ya kijamii, itakuwa ni rahisi kwenda na kwake. Sasa tujadili kidogo wimbo wenyewe. Huu wimbo ni wimbo mpya kabisa ambao Yammy ameuachia hivi karibuni, unaitwa Kiuno. Miondoko ni aina ya mapiano na nadhani ni piano lake la kwanza kulifanya, na amelifanya kwa muundo fulani wa tofauti hivi na utaratibu fulani, limepoa kiaina. Tunafahamu uimbaji wa Yammy ana follow sana ama tuseme anafuata sana yale mandhari ya India na ukanda huo wa Asia. So ameimba vizuri, apongezwe, na tunafahamu kwenye swala la kuimba hana shida. Walimsema achangamke, asilie sana kwenye stage, asitulie sehemu moja. Nadhani humu anaweza kaja kuonyesha kile ambacho watu kama kina Baba Levo, B Levo, Fundi Majumba walitamani kukiona, kiuno kikicheza, na humu pia amezungumzia jambo hilo hilo. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, na unatarajia kitu gani zaidi katika video inayofuata, na una kipi cha kumweleza Harmonize? Pia unaweza kutuachia kwenye ulimwengu wa comment hapo, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.